Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, karibu kwenye kipindi cha Ndani kwa Ndani ambapo hapa utapata habari mbalimbali ambazo nakuwa nimekuandalia wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV. Leo nakuletea habari ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inazungumza kwamba Bony Mwaitege ameiaga dunia. Yaani Bony Mwaitege amefariki dunia akiwa Kenya. Lakini nikwambie tu kwamba mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, si kweli bwana. Hizo habari zinakuwa zina uzushi na mimi kama mtangazaji wako, kwa sababu nimeshachukua dhamana ya kukupa habari pale tu inapokuwa imejitokeza, nikaona ni bora kabisa tumtwangie yeye mwenyewe brother Bony Mwaitege ili aweze kutuambia kwamba ni vipi, imekuwaje, au ni kuna ukweli gani kati ya hilo, au yeye mwenyewe anahusika au vipi. Lakini Bony Mwaitege huyu hapa ambaye alianza kuzungumza. Bony Mwaitege, karibu katika kipindi chetu cha Ndani kwa Ndani kutokea hapa Ropai Online TV. Karibu kaka, na utuambie kwamba ilikuwaje kuwaje wakakuzushia kwamba umepata ajali ya kifo.
Aisee, nashukuru sana. Safari yangu ilianzia Kenya, baadaye nikaenda Burundi.
Ndio.
Alafu baada ya kutoka Burundi nikawa nimepitia huko Kigoma huko Mpanda, alafu nikatokea Sumbawanga, nilikuwa
Ndio. Ndio.
Tunduma. Safari yangu ikaishia Tunduma, nikawa na wiki moja ya mkutano pale Tunduma, na nimeanza safari kutoka Tunduma, nilikuwa narudi leo hapa, nimefika sio muda mrefu hapa nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Taarifa za uzushi nimeanza kuzisikia tangu nikiwa kwenye gari.
Na vipi kuhusiana na swala zima la kutembea na gari, ulikuwa na gari yako binafsi au ulikuwa unatumia gari hizi za abiria?
Ya, nimetumia gari tu kawaida kabisa. Nafikiri unafahamu sasa hivi biashara ya mitandao imekuwa mara nyingine mtu anataka kubusti chombo chake cha habari au TV yake online,
Ndio. Ndio.
Eh.
vitu kama hivyo, basi anaamua tu kutumia uongo, lakini hakuna tatizo lolote ambalo limenipata
Ndio.
Mm.
ambalo linaweza likawa limeweza kuchangia, kwa sababu kwanza kama ni Kenya, mimi Kenya nimeenda muda mrefu, nimekuwa Burundi kwa muda mrefu, alafu ndio nikaenda Tunduma.
Ndio.
Tunduma nimekuwa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote zaidi ya mtu tu
Ndio.
kutafuta kile anachokihitaji labda mwenyewe tu kwa maisha yake.
Okay, nyumbani kwako ni Dar es Salaam au kwa sasa labda unaishi mikoani au huko Mbeya?
Mimi nipo Dar es Salaam,
Ndio.
nyumbani kwangu hapa Dar es Salaam.
Ungeweza kupenda kuambia nini basi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ropai Online TV kwamba labda unaendeleaje, afya?
Mimi ni mzima wa afya, namshukuru Mungu na nina hali ya kumtumikia Mungu bado.
Okay, nadhani kaka watu wamekusikia, wamekuelewa na imani kwamba washabiki wako wengi sasa watakuwa wana amani. Cha mwisho ungependa kuambia kitu gani wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ropai Online TV na Tanzania kiujumla?
Ninaomba tu Mungu awabariki kwa sababu pia ya kujali, wanaonyesha upendo, lakini wajue tu kupitia chombo hiki kikubwa kabisa kwamba mimi ni mzima na sina tatizo lolote, ni uzushi tu, hiyo tu ni uzushi. Kwa hiyo wakae tu sawa, wasiwe na mshtuko wowote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuongea na wale ambao pia wana tabia ya kuzusha kwamba kama wanaweza bila sisi kutumia nguvu, maana wanizushi mimi peke yangu, wanazusha kwa Bahati Bukuku, kwa Rose Muhando na kwa waimbaji wengi wanawazushia.
Eh. Yeah.
Tumekuwa tukizushiwa zushiwa. Mimi hii sio mara ya kwanza, isipokuwa hii naona kama imekuja kwa nguvu zaidi kuliko zile zingine. Kwa hiyo kama wanaweza kuacha basi waweze kuacha, lakini kama hawataacha basi sisi pengine tunaweza tusipambane nao, lakini Mungu atatuinulia watu.
Yeah.
Mungu atatuinulia watu ambao watapambana nao kwa niaba yetu.
Swala zima la mshtuko kwa ndugu labda nyumbani labda wamepata mshtuko wote baada ya kupata hiyo habari?
Mshtuko tu wa kawaida, watu wanashtuka, wazazi huko Mbeya wananipigia simu wamepata mshtuko wa kawaida tu, lakini hakuna tatizo lolote.
Ndio. Okay, sawa, asante sana kaka.
Asante, Mungu awabariki sana TV, Mungu awabariki sana.
Huyu alikuwa ni Bony Mwaitege ambapo alikuwa anatuambia kwamba hali yake ya kiafya iko vizuri, iko vizuri kabisa. Lakini nikwambie tu tuacheni kuzushana jamani. Watu mara huyu kafa, mara kafa. Na hizi vitu vinatokea kwa wasanii mbalimbali zinatokea. Bahati Bukuku ilitokea, Rose Muhando ikatokea, sasa imetokea kwa Bony Mwaitege. Na nadhani kwamba tusipokuwa makini zitatokea kwa wengi sana. Niseme tu hizo tabia sio nzuri, sio nzuri, sio nzuri. Mimi sina cha ziada. Lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, ili kupata taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ropai Online TV, hii ni ya kwako.
Kwa habari nzuri na za uhakika, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ropai Online TV.